Kutoka jamii ya Wabukusu na Wasabaot wameanzisha kampeni za kuhubiri amani katika kaunti ya Trans Nzoia. Wazee hao wanawataka viongozi wa kisiasa kupatia suala la amani kipaumbele kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Kaunti ya Trans Nzoia inajivunia amani baada ya wazee kufanikiwa kuwa na mwafaka wa amani ambao umesaidia kudumisha amani kabla na baada ya kila uchaguzi mkuu tangu kutiwa saini mwaka 2011. Wazee hao wamefika hapa ili kusisitiza mwafaka huo, ukiwemo ugavi wa viti vya kisiasa na rasilimali sawa kwa jamii zinazoishi katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuwepo na amani ya kudumu katika eneo hili.
Na tumekuwa na election yetu mara mbili, national elections, na kila hizi communities zetu ambazo zilikuwa zina uhasama, tumekuwa tukifanya election yetu sawa sawa, na tumeanza ili tuanze kuprepare wenyewe kwa hii election ambayo inakuja, kwa sababu lengo letu ni kwamba watu wetu wakija kupiga kura wakae kwa usalama na uhasama ambao ulikuwako zamani uwe hatuna huo uhasama.
Wanasema japo ni jukumu la jamii zote zinazoishi katika kaunti ya Trans Nzoia kuhubiri amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao, ni jukumu la wazee kutoka jamii hizo kuwakumbusha vijana kutovuruga amani ambao wazee hao wamepigania kwa muda mrefu.
Sio kitu kipya, tumekuwa tukizungumza kwa miaka hii yote tangu 2011 mpaka saa hii, na wakati uchaguzi ikija, tunajua mambo yanaweza kwenda mpaka yakaharibika. Kwa hiyo sisi tunataka kupika moto ikiwa mbali, ili watu wetu wakae na amani na wakae bila kuhamahama wakati wa elections,
Wanasema juhudi zao zinalenga kaunti jirani pia, kwani iwapo mchafuko yatatokea katika kaunti jirani, huenda kaunti ya Trans Nzoia ikaathirika pia.
washirikishwe kwa hii mambo ya kukaa kwa hiyo amani. Kwa hiyo tutakuwa tuna expand ili tuwe pia tunazungumzia wale wengine ambao hawakuwa hapa leo.
Na tunataka tena kuengage viongozi wetu ili nao wawe wajue ya kwamba watu wa Trans Nzoia na Bungoma, kitu ambayo tunataka ni usalama, amani na maendeleo. Hatutaki vita ambayo vilikuwako vikitukumba wakati ule mwingine.
Haya yanajiri huku serikali ikiunga mkono juhudi za wazee hao. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akiwaonya viongozi watakaotatiza juhudi za wazee hao.
Ya kwamba tutakuwa tunaangalia kwa makini zaidi matamshi yao, mienendo yao na mipango yao, iwe ni tu yale ambayo yatakuwa na ajenda ya kuchochea Wakenya ama kugonganisha Wakenya ama kusababisha vurugu.
Ikiwa imesalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wazee hao wanasema pana haja kwa serikali na viongozi kuungana nao katika masuala haya ya kutafuta amani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.